Kipindi cha mwisho wa mwaka tuna tatizo la abiria wengi wakati magari ni machache, na matokeo yake tumekuwa tukishuhudia abiria wakiranguliwa, wakisafirishwa kwa bei ya juu kuliko ile iliyoidhinishwa na mamlaka ya SUMATRA. Tatizo hilo lipo, limekuwepo, lakini tumekuwa tukitafuta njia ya kulitatua hilo tatizo. Sasa kupitia kanuni za mwaka 2007, mamlaka ya SUMATRA sasa inaweza ikatoa kibali cha muda mfupi kwa mtoa huduma yeyote kulingana na mahitaji ya sehemu husika. Kwa hiyo abiria wasikubali kuranguliwa eti kwa sababu magari au mabasi yamekwisha. Kama kuna upungufu wa magari kuelekea sehemu yoyote, SUMATRA atatoa kibali cha muda mfupi ambacho kitamruhusu mtoa huduma kuwasafirisha abiria kuelekea ile sehemu ambayo mahitaji ni makubwa ya usafiri ni makubwa na magari ni machache. Kwa hiyo abiria wasiwe na papara na wala wasiwe na hofu. Jambo jingine, kulingana na kanuni za SUMATRA mpya za mwaka 2017, kuna baadhi ya vitendo vilikuwa vinaendelea ndani ya mabasi ambavyo vilikuwa vinakiuka mila na desturi zetu, kama miziki isiyo kidhi vitendo mila na desturi zetu, kuhubiri siasa ndani ya mabasi, kufanya mabasi kuwa sehemu ya gulio, watu wanaingia wanauza maembe, wanauza sijui karanga, wanauza sijui madawa sijui nini. Hivyo na vyenyewe vitendo sasa vimekataliwa, na tunaomba abiria watusaidie kama kuna watu wanaendelea na hilo, watupe taarifa na tutalishughulikia. La mwisho, kwa watu wenye ulemavu, kwa muda mrefu walikuwa wakilanguliwa, anapoingia na vile vitu ambavyo vinamsaidia kutembea, walikuwa baadhi wakichajiwa pesa. Sasa kupitia kwenye kanuni imekatazwa. Kama ni mtu mwenye ulemavu anapanda gari na vile vitu vinavyomsaidia kutembea, wheelchair, magongo na nini, vile havipashwi kutozwa gharama yoyote. Na mwisho, kwa abiria ambao wanasafiri kupitia kituo chetu cha Ubungo, pale Ubungo kuna vijana ambao wanabeba mizigo, wamekuwa ni kero kwa baadhi ya abiria. Kwa hiyo tunatoa wito kwa abiria, kabla hajampatia mzigo wake hakikishe wamekubaliana kiwango cha bei, asimpe mzigo anayokwenda kukubaliana ndani, kumekuwa kuna ugomvi ambao ungeweza kuzuilika. Alafu hakikisha amempa namba ya kwake ambayo ni kadi ambayo inaendana na namba ambayo imeandikwa kwenye jaketi lake mbele na nyuma, mbele kifuani na mgongoni, lakini namba hii vile ile ndio imeandikwa kwenye trolley, kiasi kwamba wakipoteana kwa sababu ya wingi wa watu, akienda kituo cha polisi pale ni rahisi kijana kumtafuta kupitia kampuni yake.